Nini Dullvani sasa hivi?
Dullvani. Dullvani mwanangu, mbona Dullvani mbona tunaongea sana?
Ah, ni kumbe mnaongea wow, mnafarijiana.
Mwanangu. Tufarijiani, kwani tufarijiani? Tunaongea mitikasi mingine tu ya kazi, collab na nini na vitu kama hivyo.
Collab la hii uchekeshaji.
Content ya huwa tunaongea kuhusiana na collab za content.
Lakini yeye amekushirikisha kwenye situation iliyotokea kati yake na mpenzi wake kwamba ndoa ime kama ambavyo wewe ulivyokuwa.
Sasa
Pia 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 pia.
sisi washikaji kwa tunajua mitikasi na nini. Kwa hiyo vitu hivyo hutokea.
Wachekeshaji bwana.
Sasa hivi tunajadili content, tuweze tupataje pesa, yaani ndio vitu vya kujadili. Ngoja bwana.
Pia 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 pia.
Sasa wewe una chuki binafsi.
Hapana, Shafii, unajua si ya kucheka. Mimi kama mwanaume mwenzako nakata kauli, sicheki, niko serious kwamba sio vitu vinaweza vikatokea hata kwangu, kwa mtu mwingine, kwa nini. Ni muda mzuri wa kufarijiana.
Yeah.
Hebu mpigie hapo nani Dullvani.
Nani?
Dullvani.
Nimpigie Dullvani mwambie?
Mwambie bwana kusalimia kakaangu, nimekukumbuka.
Siwezi kumpigia Dullvani kwa sababu ya hivyo bwana.
No, si unamsalimia, si unasema mara nyingi mnazungumza.
Dullvani tumeongea tu jana tu, tumepiga story na tuko sawa. Sasa nianze kumpigia, nimpigie interview kwenye interview ataona.
Mlikuwa mnaongea naye. Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Si nimekwambia tunaongea kuhusu masuala ya collab. Tunapanga collab, tuna collab mimi na Dullvani inakuja. Kwa hiyo tunajadili seti, akipata wazo ananiambia hapa mdogo wangu inabidi tukae hivi, hapa itabidi tuongezee hivi, location pa kushutia, ndio tunajadili hivyo. Yaani tutakuwa tunajadili jamani mapenzi kila muda jamani, tumekuwa kina Sharukani au
Nani wahusika kwenye hiyo mnapanga kuchukua wadada wa namna gani?
wadada. Sasa content kwa ndio tunashuti wenyewe, kwa lazima tushuti na wadada jamani.
Ambao mtaigizana content hiyo mtakaoigiza nao. So comeback ya content iliyotokea.
Hamna, yani hapana, haitakiwi. Sisi tunashuti content maudhui kwa ajili ya mashabiki zetu. Hatushuti kwa sababu eti ya si nini comeback ya no, hapa. Sisi watu wa visasi. Maisha inabidi yaendelee loje. Ukishaelewa tu hivyo basi unaacha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Unamshauri nini Mimi Malu kupitia hizi interviews ambazo anazungumza, alikuwa ex wa Dullvani?
Okay. Sasa mimi ningemshauri kitu kimoja kwamba kama imetokea hivyo kwa upande wake, mimi nafikiri pia isingekuwa vyema kuongelea kwenye engo ambayo itakuwa labda inamdhalilisha Dullvani au inamweka kwenye engo mbaya. Yaani yeye kama binti angetakiwa atulie, hivyo vitu hutokea. Unajua watu wasiangalie kwenye upande wetu. Inaweza ikaja ikawa kwa upande wake sasa yeye pia. Unajua ikawa kwa upande wake. Wazazi wa mwanaume ambaye yeye atakayekuwa naye ndo wakagoma. Yeye unafikiri atakuwa kwenye engo gani? Alafu aone sasa mchizi naye anaenda kuongea kwenye interview. Demu alikuwa hivi, alikuwa hivi, atajisikia vizuri by the way. Kwa hiyo tujitahidi kufupisha maneno kwa ajili ya kutunza baadaye yetu au kesho yetu, kwa sababu hivi vitu huwa vina mtindo wa kujirudia kwa watu. Hatujamaliza dunia, dunia huwa inakutana na mzunguko mkubwa sana. Sije kafikia stage mimi nikataka msaada wako afu baadaye ulinikunjia, nitakutupa tu lazima.
Okay.
Kwa hiyo ni kuviona hivi vitu leo, kesho kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo tujaribu kubalance maneno kidogo.
Leo kwa Shafii, kesho kwa Koi.
Kwa nini Koi tena?
Na umesema leo kwangu, kesho kwako.
Koi master sana. Koi wewe, Koi unamjua Koi vizuri.
Mkali wa misimu yote.
Koi anawaza vitu vingi, hawezi kuchanganywa changanywa ovyo.
Wanawake.
Sasa wewe sasa huko unakuwa unaenda vipi? Mimi nimesema wanawake, alafu Koi bosi wangu. Sasa unavyotaka kunichonganisha chonganisha na bosi wangu hapo. Koi bosi wangu bana.
Sawa, umemshauri Mimi Malu. Unamshauri ni pia nini Dullvani kutokana na hii situation inaendelea sasa hivi?
Dullvani sio amenyoka. Kwani Dullvani umeshaona kuna sehemu amezungumza?
No, unamshauri nini? Ukipata nafasi ya kumshauri, tukupe nafasi sasa umshauri. Unamshauri nini Dullvani?
Nani? Dullvani hana cha kushaurika. Dullvani kanyooka. Yaani Dullvani anajicontrol mwenyewe.
Sasa wewe unamshauri Mimi Malu, unashindwa kumshauri Dullvani?
Kwa sababu Mimi Malu kaongea. Dullvani umeona kuna sehemu kaongea?
Anaongea tunaona, nasikia, unaona anachambana na Juma Lokole kule mitandaoni.
Sasa anachambana na Juma Lokole ila hajaongelea hilo jambo. Kuchambana na Juma Lokole ndio, lakini anachambana na Juma Lokole kwa sababu labda yeye hataki kuzungumziwa kwenye engo fulani.
Lakini si ndio source ya hilo jambo?
Kwani Dullvani umeshaona kuna sehemu ameenda ameongea na nini? Kwa hiyo Dullvani jua kanyooka, yani hataki story hizo. Ameshakubali jambo liishe basi. Kwa hiyo Dullvani yani kanyooka, yani yeye mwenyewe anajua situation ya kwake.
Okay. Sasa namba ya shemeji yako Mimi Malu una?
Mimi hata sijawahi kumuona live.
Kweli? Acha utani bwana.
Sijawahi kumuona.
Kwa hiyo sasa ushikaji wako na Dullvani ukoje? Kwa hiyo yani kwamba mlikuwa mna kuwa kwenye simu, hamkutani mara kwa mara?
Sasa ushikaji wa watu ndio uhusiane na kukutana na watu.
By the way tunamuona mara nyingi anatoka naye kwenye event, anaenda naye kwenye, tumeona kwenye issue ya Best King.
Yeah, of course ndio. Best King mimi sikuwepo sasa. Mimi nilikuwa mkoani kwenye issue za kazi. Yaani sijawahi kukutana na Dullvani akiwa na yule mimi mama.
Okay.
Dull Vanny nikutana naye anakuwa peke yake, labda ni sehemu fulani, tumekutana kwenye sehemu za kukutana mikataba, tumekutana kwenye labda event na nini na vitu kama hivyo. Sijawahi kukutana naye akiwa naye. Kwa hiyo simjui, yani hata sijawahi kumuona kwa sura.
Unajifunza nini kutokana na hizi situation zinazotokea, yani kwenye hiyo issue yako ya aliyekuwa mpenzi wako, unajifunza nini na kitu gani ambacho pia umesema unaweka mipaka kwamba Shafii Brand sasa hivi kutokana na hii situation ninapotaka kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yoyote sasa hivi inabidi nifanye 1 2 3.
Kujifunza ni kukubali kupita, ufanye maisha mengine. Hicho ndio cha kujifunza. Kuhusu kingine hapo labda kuna vitu tu vichache vichache ambavyo sikutamani niviseme, yani kuna namna unajua tunapokosea ndio tunakuwa tunajifunza. Kumbe inabidi niwe hivi, inabidi nifanye hivi, inabidi nihakikishe kwenye engo hii, inabidi nitishe kwenye engo hii, inabidi niwe hivi. Sasa kutokea hapa na kuendelea inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu zamani unajua nilikuwa najitafuta sana, bado tulikuwa tunapambana, lakini sasa hivi at least tuna namba moja. Kwa kwenda mbili tatu inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo sidhani kama kuna makosa yatajitokea kama makosa haya ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo nimejifunza kupitia tukio kutokea na nini, mimi mwenyewe nipo. Kwa hiyo nimeona, nimejifunza, kwa hiyo kuna makosa atakayojirudia.
Ninaona baadhi ya comment kwenye mitandao kwenye ile post yako ulivyoipost, by the way ume archive ile, ume archive na uniona ukasema watu wanasema oh, tafuta begi sio na nini. By the way nilikuwa naona hizo comment. Ulikuwa unaziona?
Of course, yeah.
Unaichukuliaje?
Watu wapo sawa, yani
Yaani kwamba unamchukulia Shafii kwamba hana hela au?
wanaweza pia wako sawa, unajua kwani kuwa na hela ni nini? Mimi naamini kwamba ukiwa unaendesha maisha yako kwenye engo fulani ya urahisi, wewe unatosha mtu kusema wewe una hela. Umeona? Yani ogopa sana kutoka kwenye ile engo ya kwamba unawaza upati chakula, unawaza ufanyeje. Hiyo yote ni kuepukana na umaskini tu. Kwa hiyo mtu anaposema tafuta begi, yuko sawa pia. Unajua kila mmoja kakaangu ana mawazo yake.
Kwani wewe mwanamke wako anapenda hela?
Hapana, wanasemaga hapana, lakini mimi niseme hapana kwa sababu hajawahi kuniomba hela eti mpaka niogope. Hapana, ni vitu ambavyo naweza nikamudu na tukaishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi.
Okay.
Kwa hiyo issue ya begi watu wapo sawa. Mimi pia sina hela jamani. Labda niwakubalie hivyo sababu nashukuru tu Mungu naishi maisha ambayo ni smart, maisha rahisi kama wanaishi watu wengine.
Okay.
Yaani na survive.
Lakini pia watu wanashauri shauri, wewe unatoka toka, unajichanganya changanya na watu, mnapiga piga story, nenda bichi, badilisha mawazo, jichanganye na wachekeshaji wenzako.
Sasa mimi pia sio mpenzi wa kutoka. Wachekeshaji tunakutana ila sio mpenzi wa kutoka toka sana. Yaani sio vitu vyangu. Ila washikaji tunakutana nao wanangu. Sijui zilikuwa kwenye pati ya mwanya nini. Kwa hiyo yani tunatoka sana. Ila sio mtu wa mitoko, yani mimi kwa maana ya leo natoka sasa na hapana, yani sijawahi kupenda hivyo vitu. Toka zamani yani.
Sema mwenye anaweka dumu kwenye ndoa.
Kwa nini?
Si naona bado ndoa yake iko vizuri na nawiri, tunamuona na shine na mke wake.
Yeah.
Huo ukae naye labda kufundishe mbinu za kuingia.
Kila kitu ni bahati bwana. Yaani unaweza ukafundishwa lakini kama mipango kutokea inatokea. Yaani usitumie kigezo kama hicho eti mwanya anifundishi ndio, hapana. Anaweza kukufundisha lakini ikawa bado haiko kwenye engo nzuri. Yani yeye ni bahati yake iko vile, kwa hiyo inabidi ushukuru kwa wewe upande wako imetokea hivi, labda kuna bahati nyingine nzuri zitakuja.
Na nani huyu nani Koi hivi huwa ana mpango wa kuoa kweli?
Nani? Koi mzuri.
Koi yeye.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi baada ya kumtafuta Koi?
Si rafiki yako?
Sasa kwani kwa rafiki yangu ndo atakuwa anakuambia vitu vyote?
Eh? Na hatujawahi kumwona hata siku moja akamposti mpenzi wake. Wewe unamjua?
Mpenzi wa nani, wa Koi?
Wa Koi yeye.
Namjua. Sasa kaka yangu, kwa nini nisijue?
Alishakutambulisha.
Najua ndio.
Mbona yeye ampost kama ulivyokuwa unapost wewe?
Sasa kuposti si maamuzi jamani. So watu wengine hawapendi mambo ya kupostiwa mitandaoni. Watu wana maisha yao, wana siri zao huko.
Kwenye D mbili.
Kwenye D mbili yani. Hapo wewe umeshakuja kuona wewe.
Bana, tumekuwa na time nzuri kupiga story na ndugu yetu Shafii Brand ambaye pia anapitia kijichangamoto ambacho pia yeye tuliona alikipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Una nafasi nzuri kwa ajili ya kumshauri ndugu yetu Shafii aweze kuendelea kumaintain kupitia hii situation ambayo pia anapitia. Mimi naitwa Roger Mastori, pamoja sana. Mshauri ndugu yetu bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.